Zangu katika imani, nilikuwa naisikiliza hii kasida ikanikumbusha beti mbili tatu, wa ahsanu minka wa ajmalu minka lam talidi nisau wa ahsanu minka lam tara qattu aini khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka khuliqta kama tashau faha al-abiru wadh-dhalamu tabaddada faha adh-dhalamu faha al-abiru idha dhakartu Muhammadan wan-nuru ashraqa wadh-dhalamu tabaddada salla alayka Allahu ya nab'a al-huda. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, Mzee Abdul Muttalib alipopelekewa taarifa na Mama Amina kwamba amepata mtoto wa kiume pale Shi'bi Bani Hashim, ambapo mpaka sasa ile sehemu ipo, mwezi kama huu alipojifungua Mama Amina binti Wahab Az-Zuhriya, alipeleka taarifa kwa baba mkwe kwamba nimepata mtoto wa kiume mjukuu. Mzee Abdul Muttalib haraka akaondoka pale pale, ni hapa na pale, akaja akambeba Mtume akamzunguka naye kwenye Al-Kaaba. Kurejea kule katika Barazanji, Madarij Saud, sherehe ya Barazanji, ambayo Barazanji nimehitimishwa Kigoma kijijini mwa Mgongo mara 5 kwa fimbo. Abtadi'u al-imla'a bismi dhati al-aliyya mustadirran faidha al-barakati ala ma ana lahu wa aula. Mpaka Allahumma ya basitan yadaini bil atiya ya man idha rufi'at ilayhi yadahu kafa ya man istanada al-anamu ila qudratihi al-qayyumiyya. Lakini kwa fimbo mara 5, wallahi kwa fimbo. Sasa kuhitimu mimi Barazanji, Sheikh Walid, hapa wewe nafasi yako ni Saad ibn Muadh kwa Madina, manake sote hapa tupo chini yako. Ni sababu ya nini mpaka hapa alipofika Sheikh Walid? Mshairi anasema bil ilmi wal mali yabna an-nasu mulkahum wala yubna al-mulku ala juhlin wa iqlali fakam minan nasi man kana wadi'an haqiran dhalilan farafa'ahu al-ilmu ila maratibil kamali allati ajaza an-nasu 'anil wusuli ilaiha. Mwanangu chukua hiyo. Ndugu zangu katika imani, ninapokuja kwenye shughuli kama hizi inanikumbusha mambo mengi sana. Kabla hatujaanza kudaiwa kodi ya nyumba, shekhe, kichwa kilikuwa kinafanya kazi. Manake namkumbuka Ibn Malik rahimahullah katika Alf ya Ibn Malik, kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizin hasal bita atat fa'alta malizeni wa nun aqbilan Fi'lun yanjali. Akaenda kule katika sauti za mbuzi na wanyama akasema ba'anzun hadha shajarun wa ma'u a'aitu law yanfa'uni al'i'a'u. A'aitu ni sauti ya mbuzi, fi'lun wa fa'il. A'aitu a. Shekhe, uzee huu vitu bado vipo kichwani, lakini vinatoka kwa sababu hatuna pahala pa kuviweka. Tumebakia mbambamba tu, na mjini bila mbambamba huishi. Na ndio mitume wote wamezaliwa mjini, hakuna mtume amezaliwa Tandika. Samahani Sheikh Muhammad, samahani Sheikh Muhammad. Sawa ndugu zangu katika imani, Sheikh zinaweza zikanivuruga hizi mpaka nikasahau. Kuna daladala moja imeandikwa hela haina shehe, alafu bodaboda nyingine imeandikwa shehe naye apewe. Apewe nini? Ndugu zangu katika imani, Sheikh Koba, Allah akuhifadhi wewe pamoja na wenzio. Lakini katika kasida ambazo huwa napenda kuzisikiliza pale shuleni kwangu, wananijua kwa hilo Mkwajuni, Njiwa wa Madina. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume, mwambie nampenda sana na wala sina kinyume. Ewe njiwa wa Madina, salimia Mtume. Subhanallah, anayo alama baina katifai, anayo alama. Ndugu zangu, mimi binafsi yangu namshukuru Allah kwa kumuongoza babangu akasilimu, lakini mimi nimetoka katika damu ya wasiokuwa Waislamu babani kwangu. Babangu amesilimu pale Tanga, na ndipo alipofanyiwa khitani akaitwa Ahmad, na mimi nilipozaliwa nikaitwa Hashim. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, sio Hashim, Hashim bitafkhim, Hashim. Sasa mzee Abdul Muttalib alipomkamata Mtume sala sallam, anazunguka naye kwenye Al-Kaaba. Nitaomba urejee katika Madarij Suud. Mzee akawa anasema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam at-tayyib al-ardani qad sada fil mahdi ala al-ghilmani u'iduhu bil baiti bil arkani. Hatuwezi kumaliza yote, rudi mwenye ukasome kwenye Madarij Suud. Alhamdulillahi alladhi a'tani, namshukuru Allah amenijalia kumpata mjukuu. Hadha alghulam, huyu kijana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jina hili huwezi kulitamka mpaka uweke samli kwenye koo. Muhammad, sio Muhammad wala Mudi, Muhammad wala Muhammad, ni Muhammad. Na ndio maana nilisema Sheikh Walidi, nikasema Allah akinijalia mtoto wangu wa kwanza wa kiume, sina jina lolote duniani na akhera zaidi ya Muhammad. Na alipokuja mwamba nikamwambia wewe ni Muhammad. Kwa hiyo Muhammad ibn Hashim ibn Ahmad. Baada ya hapo kuna ismu al-ajam Rusaganya, ismu la yansarif lilalamiyati wal ujma. Maanake utafanyaje? Raaitu Rusaganya, jaa Rusaganya, marartu bi Rusaganya, la yansarif. Au unasema Aisha, la yansarif. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tumekuja kutaja jina la Mtume, ndio mwezi aliozaliwa, mwezi wa Rabiul Awwal. Mtume anasema man salla alayya, atakayeniswalia mimi, sallallahu alayhi ashara, Allah anamswalia mara 10. Ndugu zangu, kuna kasida iliimbwa hapa, ukiwa na shida mkimbilie Mtume. Ipo hadithi, sahaba mmoja alimwambia ya Rasulullah, nikusalie vipi? Akaambia, kila kimuuliza anambia mwisho wewe chukua maisha yako yote nisalia mimi. Mtume akamwambia utafutiwa madhambi yako, na shida zako zitaondolewa kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Haram Mziwanda, mtoto wa mwisho Mziwanda, Sheikh Walid ala wazni fa'il. Nataka niseme hivi kwamba mimi nimeamua katika maisha yangu, wallahi nikitoka hapa nikiwa kitandani kabla ya kulala namswalia Mtume mara 35. Usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa mara 55. Hiyo nimeamua. Na baada salatu alfajr nikishamaliza natulia namswalia Rasulullah mara 100. Utaniuliza nimeipata wapi? Mind your business my friend. It's not your business. Hayakuhusu. Shughulika na yako. Kuna kitabu kile cha Durusu Lugha al-Arabia tumekisoma pale Kigoma, Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Omar Himidi rahimahullah Mkunda, Sheikh Kabeke rahimahullah, Sheikh Eid Hassan Kiburo rahimahullah, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah. Hivi ndio vichwa vya Kigoma. Nuru yote ya Kigoma ilikuwa ni hao. Sheikh, mimi ni mtoto wa Kigoma, lakini nikwambie hivi sasa Kigoma ina kiza kwa kuondoka hawa watu. Tunayajua sisi, tupo sasa, ndio tunafanya kazi yao. Sawa. Sasa kuna kitabu kinaitwa Durusi Lugha la Arabia. Kule kuna ile kisa cha Tarbush, yule fundi seremala, imekwenda imekwenda, nyani kaenda kuchukua msumeno wakati sio kazi sio yake. Mwishoni akaambiwa man dakhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yurdihi. Sawa, si sahihi kuwa mbea, shughulika na yako. Tumeelewana Sheikh Mursalin? Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume unamueleza vipi sallallahu alayhi wasallam? Mimi binafsi yangu, fahari yangu, niwaambie ndugu zangu, mimi binafsi yangu, fahari yangu, nimeingia nyumbani kwao Mtume alipozaliwa mara tatu. Wallahi Allah ni shahidi, nipo chini ya mbingu na nipo juu ya ardhi. Mara tatu alipozaliwa Rasulullah ndani ya nyumba mara tatu. Mara ya mwisho 2019 kabla ya corona. Niingia saa 4:15 asubuhi, nikatoka saa 5:15. Na ukiingia mle ndani kuna zulia jekundu. I don't know kwamba kwa nini wamechagua zulia jekundu, hawakuchagua la kijani. Yaani nasema tu hiyo. Lakini lipo zulia jekundu. Na ukiingia mle alipozaliwa Mtume, Sheikh Walid, wallahi huingii na viatu marufuku. Wanakwambia vua viatu nje. Unaingia kwao Habibu Rasulullah, huwezi kuingia na viatu. Nayazungumza haya kwa sababu wanaweza kutokea watoto wadogo wadogo wao Kigoma tunawaita vijoro, nyanga kati, yani watu wa ovyo ovyo wale, oya oya. Anaweza akasema hii bana, nazungumza hii bana, haijathibiti. Haijathibiti kwenu nyinyi, lakini mimi nimeingia ndani. Lakini cha zaidi nimekwenda Aqsa, nimefika mihrabu Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Nimeingia pale mwanangu mara mbili, nikapiga raka mbili kulegeza vyuma. Na pale Rasulullah aliposimama na Jibril wanakwenda mbinguni, Sheikh Walid, wallahi nimeweka mkono wangu pale hapa, Sheikh Machelenga huko, nimeweka mkono hapo. Sasa unataka nini tena? Wewe utanitishia umekwenda Marekani. Marekani sasa sana Tandale kwa Mtogole. Kwangu mimi nimekaa Tandale Sheikh. Samahani ndugu zangu, jirani zangu wa Mtogole. Mimi nilikaa pale Tandale hapa shule. Kuna camp ilikuwa inaitwa Mabasha Camp. Yoyote anaye Tandale, Mabasha Camp. Na siku walipofungua ile camp, rafiki yangu, walikuwa wamevaa misuli ndani ya wana kitu kichele. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mwana pale anaitwa Mwingereza. Yaani amekuwa mzee. Baba, baba, njaa inauma baba. Mwingereza mtoto mdogo lakini amekuwa mzee. Sababu ya nini? Skanka. Mtoto wa kibongo mnapiga skanka.
Mnapiga cha Arusha, mnapiga cha kidole, mnapiga oxygen, wanapiga uji wa bibi aka gongo. Swali najiuliza, Rusaganya haya yote umeyapata wapi? Nakaa mjini, sikai Chamazi. Na kule kwa Sheikh Wali, kwa Sheikh Mziwanda kuna mtaa unaitwa Kajionee. Kama wewe unabisha nenda kajionee mwenyewe. Alafu kuna makaburi kule yanaitwa Mwisho wa Nyodo. Ndugu zangu katika imani, tumsalie Mtume sana sana sana. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Walidi, niruhusu niseme, manake wewe ni Saad ibn Muadh, ni Saad ibn Muadh. Mimi nimeambiwa kutunza buku marufuku, ndio maana sikunyanyuka, manake nina buku mbili tu hapa ndani. Sasa Sheikh Walid, niruhusu niseme, na Waislamu mliopo hapa naomba niseme. Mtume anasema ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas. Huyu aliyosema maneno haya ndiyo hapa tumekutana kwa ajili yake yeye. Mtume amesema neema mbili watu wengi hawajui thamani yake: asiha, afya, wal faragh, kupata muda wa kufanya mambo yako. Kama si afya, kuna wenzetu hawajaja hapa, afya. Na kuna wenzetu wapo jirani majumbani hapa, afya. Faragh, kupata muda wa kuyafanya. Unapata muda wa kufanya mambo yako nini? Panapokuwa na amani. Mtume akasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakayeamka nyumbani kwake ana amani. Mtume amezungumza amani, yupo hai Mtume ameamka nyumbani kuna amani, pale alipo pana amani. Indahu qutu yaumi, anacho angalau chakula, ana alkasusi angalau hata ya kununua alkasusi, na ana afya mwilini. Ukiwa na mambo matatu: amani, afya, afya, amani, na unacho angalau chakula chochote. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, sawa sana mtu ambaye amepewa dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Kama si amani, Sheikh Mziwanda hatukai hapa. Ni neema ya nini? Amani. Waislamu wenzangu, ni kuombeni wote na wasio kwa Waislamu, lakini nyinyi Waislamu na kuombeni, itunzeni neema hii, itunzeni neema hii na kuombeni. Mtu anaweza akasema Sheikh Rusaganya katumwa kuja kusema kapewa mzigo. Ibilisi mwenyewe shahidi, sijapewa hata jelo. Hiyo naeleza ukweli. Kwa sababu gani? Mi tabia yangu si mind kula, mimi chai tu, anytime is tea time. Samahani Sheikh Isa, anytime is tea time, wakati wote ni wakati wa chai. Na hata nimekuja hapa nimekunywa chai, na baada ya salatu alfajiri nakaa na kikombe changu cha chai napiga nyiradi chai. Kwa hiyo kula kwangu si shida, lakini ukweli tuseme amani, amani, amani. Na Waarabu wana methali inasema kathratul misas yufqidul ihsas. Chukua hiyo. Kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Ukitaka kujua thamani ya meno ya mbele haya ya juu na ya chini yatoke, alafu watu wakicheka hoyo, huwezi kujiachia, sababu ukiachia namna hii mtu anaingiza ngumi shimo hili, hamna kitu. Tumeelewana vizuri? Afya. Na sisi Tanzania tuna neema ya amani, ni matajiri wa amani. Wallahi, wallahi mtajuta, ipo siku moja. Fasatafkuruna ma aqulu lakum Wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. فستذكرون شيخ مزيوان سين للتنفيس للمستقبل القريب، وقد دخل على الفيل المضارع فأفاد استقبال. فستذكرون وقد دخل على الفعل المضارع، فستذكرون ما أقول لكم ما موصول. وأفوض أمري إلى الله. Sasa haya ninayozungumza Rusaganya tushamzoea, lakini ipo siku tumesimama kwenye kambi ya wakimbizi tunasubiri wote mkate. Sema shehe ulikuwa unatuambia, afu mwenyewe nishachoka hapo. Oi, tulinde neema ya amani. Oya mwanangu akikwambia twende barabarani, mwambie ingia wewe na mkeo na wanao, mimi siendi, kula jiwe. Sawa? Hamna amani. Rasulullah alishazungumza thamani ya amani, amani, amani. Na ninazungumza hii kwa makusudi kwa sababu amezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo aliyetuleta hapa. Sasa hii inaweza ikanivuruga hii. Sasa sijui ni kamera au nini. Tumeelewana ndugu zangu? Sheikh Walid, sina mengi ya kusema. Mimi naomba niishie hapa ili vijana waendelee kutoa. Sawa? Na hapa vitafanyika vitu vya wazee wetu, vitu vya kitarika. Kama wewe hupendi tarika, ondoka. Lakini mimi mwenyewe nimesoma kwa watu wa tarika. Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, Babullahi Ahmada Uwaisu hawa alayhi, Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, tara tubrata nabii Uwaisu hawa alayhi, Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, Nabii sallu ala salawatullahi alayhi, ترى تربة النبي ويسو حوى عليه، النبي صلوا على صلوات الله عليه، ويسو جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام، لما رأيت به يقينا فصحت صيحة باهتمام، يا ربي صل على محمد. Sheikh Walidi, kuna watu wataniona nimesoma Madina, watasema huyu jamaa khurafi, poa, huyu sufi, poa, huyu mtu wa bid'a, kauka. Kwa sababu nakuulizeni swali, kati yenu nyie nani ataniingiza peponi? Eti Sheikh Isa, kuna mtu mwenye uwezo kuniingiza peponi? Na kuna mtu mwenye uwezo kunitoa motoni? Anayenijua mimi ni nani? Anayenijua mimi ni nani? Aya ya mwisho niseme, balil insanu ala nafsihi basira, katika suratul Qiyama. Imam Qurtubi, chukua hiyo ukifika kwenu. Imam Qurtubi akasema, qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Anakawia asema huyu Walidi, huyu Walidi hana lolote huyu, huyu Walidi, wewe mwenyewe uko safi. Basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Haya niyazungumze, yameishia hapa. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufungulie mambo yetu, atunyoshe mambo yetu. Tunamwomba Allah atupe amani katika nchi yetu, atudumishie amani katika nchi yetu, atuteremshie baraka katika nchi yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye ni Mtanzania anamjua ni sababu ya Watanzania kugombana na kukimbia nchi yao, Allah ashughulike naye, sisi tubakie salama, sisi tubakie salama. Allahu Allahu ilahul khalqi ya Allah, ya man yara wa la yura ilahu. As'aluka Allahumma dhal jalali al-qurba wal wisali wan nawali wa bil kashfi al ayani wal adhani shahidna bil jamali wal kamali. Assalamu alaykum.
Sayyidina Abdul Qadir Jailani.
Huyo alikuwa Sheikh Hashim Ahmad Rusaganya. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri hapa duniani na huko akhera. Sasa hivi ni wakati wa kaswaid na madrasa zipo, lakini mwongozo kutoka kwa mashekh na wao wenyewe wamesema, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam
An'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Allahumma inna fi qablatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qablatika ainama kunna falahidhna bi'aini inayatika ainama kunna birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ya rabbi inna dhammannaka anfusana wa auladana wa amwalana wama an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'il khaliqat ajma'in wa haula'il khaliqat ajma'in wa haula'il khaliqat ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya al-akhirah. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in walhamdulillah.
Kilemba nakuachia bwana.
Usivue.
Niondoke nacho.
Nenda.
Nimeambiwa nisepe nacho kilemba.
aswaliwe Mtume Muhammad. Sasa hivi ni back to back, Kadiria Bagamoyo, kisha wajiandae jumuiya. Dakika cheza 15 10. Kadiria Bagamoyo kisha jumuiya Bagamoyo Magomeni. Lakini meza huko imepambika. Tunaye kwanza diwani wetu wa Tandale, chifu yupo hapa. Tunaye mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Isa Uthman Isa, imamu wa Mahmud, Sheikh Yaqub. Tunaye pia Sheikh Wakata, Sheikh Mahdi, Sheikh Wakata pia kule Kariakoo, sio wasomaji wa Qur'an. Kisha tunaye Sheikh Machelenga, Sheikh Ramadhani Kwangaya, tunaye Sheikh Imam wa Masjidi Madina, Sheikh Ali Manga, na wote hawa wanatosha. Inshallah taala Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri wale wote waliohudhuria, na usiondoke, tuna chakula cha pamoja. Kadiria Bagamoyo kisha jumuiya. Lakini pia usimuone imamu wa Masjidi Mtambani Sheikh Shabani Pembe anatunza sana, yeye Siraja ni chuo chake. Kwa hiyo kutunza mzigo mwingi usishangae, ni kwake, na ndio maana yupo katika kitengo cha kuwakaribisha wageni. Kadiria.
لم نخف بعدك الضلال وفينا وارث نور جدعك العلماء. لم نخف بعدك الضلال وفينا وارث نور جدعك العلماء. فانقضت آي الأنبياء وآياتك للناس ما لهن انقضاء. فانقضت آي الأنبياء.
Chaneli yenyewe inaitwa
للناس ما لهن انقضاء، للناس ما لهن
Maalim Maalim Kaisi.
انقضاء، للناس ما لهن انقضاء.
Wewe una stream? Una stream ya au una upload?
لم نخف بعدك
Ndio chemistry inapokuwa hivyo.
الضلال فينا لم نخف بعدك الضلال فينا وارث نور آي الأنبياء وآياتك للناس ما لهن
Bantu vya mati vya kayangu mtu haya
Allahumma salli ala man? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sayyid walad Adnani wa rasulil malik arrahmani wa ma'din aljud wal ilm wal burhan salatu Muhammad.
Meza kuu huku ule msemo maarufu kuwa itifaki imezingatiwa. Tumekusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi huu maarufu kwa mambo haya, na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani kwamba Mtume ni kiigizo chema kwetu sisi, kutuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, na wanazuoni wakatuambia uswa hii inakusanya kwenye maneno, kwenye vitendo na kwenye hali zake. Moja ya jambo alilotufundisha ni pale alipokuwa anasikika akiomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami. Anamwomba Mungu amlinde na madhambi na amlinde na madeni. Mama Aisha akamuuliza, mbona unafanya wingi wa kuomba dua ya kulindwa na madeni? Sababu mtu akiwa anadaiwa na madeni yamepandana hawezi kulipa, humpelekea kusema uongo, humpelekea kuweka ahadi ambayo ana hakika hawezi kutimiza, ili mradi atokane na yule anayemdai. Lakini aya ndefu katika Qur'ani ni aya ya deni, kuonyesha uzito wa suala la deni. Na tukawekewa utaratibu, ikiwa lazima ukope, basi kabla ya kukopa uwe unao mpango mzuri wa sawasawa na nia ya kulipa. Jambo hili kama alivyolitahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam limetuingiza kwenye mtihani mkubwa. Kuna magari yanapaki mitaani siku hizi, watu wamekopa, kulipa hawawezi, majumba yanavurugika, TV zinachukuliwa, furniture zinaondoshwa, ndoa zinavunjika. Kabla ya kukopa tujiulize, ni lazima kukopa? Lakini pia ujikague uwezo wako wa kulipa, halafu ndo uingie kwenye kukopa. Vinginevyo tusiingie kwenye mlango huo, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Aya ndefu kwenye Qur'ani ni aya ya deni, na Mtume akiomba dua hii ya kulindwa na madeni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Isa Uthman Isa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa watu wenye kusikiliza maneno na tuwafuate waliokuwa mazuri. Tusemeni amin.